VitasaNight, Sitaki Lawama, round ya kwanza.
Box round 1.
Raundi ya kwanza kwa utulivu mkubwa, wakianza wabondia wote wawili, Hamza Mengo dhidi ya Juma Tondola,
Ya, ni fight ya
dhidi ya Juma Tondola, kumradhi. Ulikuwa unazungumza ni fight
vita ya Southpaw na Orthodox, na wote ni wakali kama nilivyosema. Meja Semunyu anaga dogo yani kuanzia mwanzo, yani bauti yake ya kwanza mpaka zinaisha ni fire to fire. Umeona hiyo vita hiyo kati ya Southpaw na Orthodox.
hapo, ikiwa naendelea kusomana.
Nice.
Je, Hamza Mengo ataweza kumcounter vipi hasa kwenye hiyo stance ya Southpaw ambao anaitumia Juma Tondola? Nzuri sana ambao amecounter kwenye mkono wake ule ule ambao watu wa ajabu wameenda nayo. Hamza Mengo amehepa vizuri sana akiwa anaanza upya. Sema kuanza upya si ujinga. Haya, jab zinaendelea kutoka kwa Hamza, lakini vile vile utulivu mkubwa kutoka kwake Tondola.
Nice counter.
We
Mahesabu makali sana.
Hapa kuna hesabu zinapigwa, kila mmoja anamhesabia mwenzie.
Nice.
Nice combination ambayo ameanza nayo 1-2 ile in out pia imeonekana kia kwa haraka na kutoka kwa ajili ya kujiweka salama. Kia vizuri sana pia kwa upande wa Hamza. Hiyo punch to punch, kila mmoja akimjaribu kumgusa mwenzie panapogusika, natafuta kwenye eneo la tumbo.
Na naona Hamza Mengo sasa amechange stance, kaamua kuchange stance kumfuata kwenye Southpaw. Nice.
Lakini je, ataweza? Asije akawa ndo anakaribisha zaidi.
Nice.
Bwana Hamza Mengo ameenda vizuri sana pia,
Ya, bado yani anaonekana ana utulivu kwenye raundi hii ya kwanza. Utulivu mkubwa, mahesabu makali sana. Yuko haraka sana kwenye kucount kila anachokifanya Hamza Mengo. Yani kwenye kujibu kila anachofanya Hamza Mengo, bwana Juma Tondola amekuwa faster kwenye kujibu. Nice jab.
lakini vile ambavyo amechange stance, je, power ya mkono wake itakuwa sawa na ile ile akiwa kwenye stance yake ya kawaida?
Nice.
Anachojaribu kukifanya kwa hivi sasa ni kuicounter right hand ya kwake Tondola. Tondola ameanza kurudi nyuma zaidi tofauti na mwanzo alivyoanza.
Yeah, anachokifanya Tondola ni kwamba amuite ili aweze kumpiga akiwa njiani. Umeona wakati anakuja hivi. Na amekuwa mzuri sana kwenye kumpiga wakati Hamza Mengo anapiga, yeye anapiga. Yaani anasubiri aanze, yeye ndo amalize.
Time.
Kama
Raundi ya kwanza nzuri, raundi ya kwanza tamu.
Pambano la round 6 hizi tutoke nje ulingo.
fight nzuri, fight ina mahesabu makali, fight inatakiwa utulivu sana.
Haya,
Box round 2.
Round ya pili, pambano la round 6.
raundi ya pili hiyo, acha tuangalie kitu gani ambacho kitaenda, zitatoka mikono itatoka nini ambacho kitaenda kushuhudiwa kwa wakati huu. Ni Dar Boxing Derby.
Na Hamza Mengo karudi kwenye stance yake sasa, orthodox.
Labda kona yake itakuwa imemshauri.
Naam.
Tuangalie namna ambavyo atakuwa na ufundi wa kuweza kudhibiti pengine.
Nice.
Body punch ambayo imeenda vizuri sana, ameingia kwa ndani akimkaribia. Kuna overhand, lakini amekuwa ni mjanja sana pia. Tondola akiingia na kutoka ni mwepesi. Back foot yake nzuri, nice jab akienda nayo
Yeah. Yeah, ni mwepesi, mwepesi kwenye kuingia na kutoka, mwepesi kwenye kujibu akijaribiwa.
kama hivyo.
Yeah.
Kitazama akai kwa kutulia wote wawili.
Nice.
Bwana
Mahesabu makali sana.
sana. Hapa sasa unaona ufundi wa hali ya juu, angalia kila mmoja, yule ambaye atafanya makosa nipige nikupige.
Yaani Hamza Mengo awe makini sana. Juma Tondola ni complete boxer. Yaani ukimwona kabisa ile southpaw stance yake, unaona kabisa ni boxer ambaye ametimia.
Kile ambacho ulikuwa unasema ni muhimu bondia kuwa unakata ulingo, nakiona pia anachokifanya hapa Tondola.
Footwork, yeah. Yeah. Ana footwork nzuri sana. Mwepesi, jabu nzuri. Mwepesi kwenye kutoka na anatoka upande ule ule wa jabu ya bwana Hamza Mengo. Na ndio maana Hamza Mengo amekuwa anapata tabu, anapiga anatoka kwenye upande wa jabu yake.
Hamza Mengo alipaswa kuicounter pengine
Umeona ile movement anayoifanya? Anapiga anatoka upande wa jabu ya Hamza Mengo.
kiutaratibu, alikuwa anatakiwa kucounter mguu au atoe mguu wake kidogo zaidi kwenye yule mguu au stance ya kwake Tondola ili aweze kumtengenezea engo, lakini ukiangalia eneo ambalo alitafuta ni ngumu sana kumpata, kwa sababu ukiangalia eneo hilo gadi kwa muda wote inakuwa juu kwa upande wa Tondola, hali ambayo inampa pia wakati mgumu.
Na nice.
Lakini kama hivyo
Nice.
nzuri sana msema kwamba imeenda
Umeona kwenye kujibu Juma Tondola alivyokuwa fast, yani yuko faster. Yani Hamza Mengo akitoa mkono Tondola anakuwa faster kujibu.
jab
Inampa wakati mgumu, na ndio maana yani Hamza Mengo amekuwa anachelewa kufanya maamuzi, sababu kila anapotoa anakuta kajibiwa, kila anapopiga kajibiwa.
jab nyingine,
Nice body punch.
connection kwa mabondia wote wawili, si wanyonge, kila mmoja akimtafuta mwenzie akinapomsogelea. Yani ukiwa karibu tu moto unakuwakia, ni bora ukae mbali. Tengeneza engo, anasema kwamba tembea. Ni moja kati ya pambano ambalo la namna yake. Ufundi ni mwingi ambao unaonekana kwa mabondia wote wawili.
Mwisho wa round ya pili,
Sana sana sana.
Ufundi ni mwingi ambao unaonekana kwa mabondia wote wawili.
pambano la round 6.
Amoma akimpa maelezo cha Moma ambaye ndio anamsimamia pia Tony Rashid.
Na umeona kwenye kuingia na kutoka yuko faster.
Angalia hiyo, anaingia anatoka, lakini vile vile Hamza anajaribu kuingia kwa ndani, lakini inakuwa ni wakati mgumu sana. Amekuwa ni mwepesi mno Tondola kuingia, body punch ikienda na anatoka kwa haraka zaidi.
Second ya tatu, pambano la round
Nini ambacho mwenzie anaenda kukifanya?
Yeah.
6.
Raundi ya tatu kati ya zile sita, nusu ya safari, here we go. Jab naendelea, kiendelea kusomana kwa ukaribu sana, vitisho vya hapa na pale, lakini pale anapopata nafasi anapeleka, ana land punch huyo Tondola, lakini vile vile Mengo na yeye mwenyewe hajabadilisha tena stance yake, anajaribu kutaka kuingia ndani, lakini bado
Nice body punch.
anampa mtihani mgumu sana kutoka kwa Tondola.
Yani pale kwa Tondola, ndani kwa Tondola ni kugumu kwa moto.
Kila akijaribu kuingia ampe hiyo nafasi,
Yeah. Hampi, yani kila kitaka kuingia na kwa anajibu. Juma Tondola yuko faster sana kwenye kujibu.
anajaribu hiyo njia ambayo anataka kuitumia kwa eneo ambalo anapita kutokea upande wa kulia sio sahihi, kwa sababu
Si sahihi. Yeah. Kwa stance kama hizi tofauti, nice. Kwa stance kama hizi alitakiwa atoke upande wake wa kushoto, upande wa jab. Lakini amekuwa akiingia ndani kwenye eneo ambalo haushauriwi sana mkiwa mnacheza stance tofauti kama hivi kuingia kwenye eneo la ndani, kwa maana unampa wepesi mpinzani kuweza kuland punch na unaingia kwenye mkono wake ambao una nguvu zaidi. Nice counter.
ukimwangalia pia Tondola namna ambavyo ukaaji wake kwa ni ukaaji inaenda kama overhand ambao anaitumia mtu mkono wake wa kulia, wakaribiana hawa mabwana wanapelekeana mikono,
Nice counter. Ya, mikono inatoka kweli kweli yani. Na nikwambie tu nice, nice.
body punches zinaenda. Amesogea kwa amekaribisha Hamza, na Hamza
Usipige vipepsi.
sema usipige vipepsi. Ingie kuna tukio ambao referee ameliona.
Na nikwambie tu bwana Hamza kwenye fight yake, kuna fight yake moja alicheza na Mohamed Chapo, na leo Chapo leo anakiwasha.
Stop! Neutral corner ya nani? Ya kwako.
Alionyesha uvumilivu mkubwa sana. Ya, yani pamoja na jinsi alivyo, lakini alifanikiwa, alipokea punch nyingi lakini aliweza kuvumilia. Kwa hiyo moja kati ya sifa ambazo Hamza Mengo pia anazo ni kwenye kuvumilia punches. Ni mvumilivu sana.
Nafikiri ile stance ambayo amekutana nayo kutoka kwa Tondola ndo ambayo imekuwa inampa mtihani mgumu, hajajua namna ya kuingamua Hamza.
Big light. Box.
Ya, mwepesi, yani Juma Tondola yuko faster kwenye kucount anachokifanya, kwa hiyo inamtia uzito wa Hamza Mengo kuweza kuanza kama hivyo, anakuwa anaogopa ni wakati anaanza faster tu Juma Tondola anajibu.
Kama ameamua kuwa na speed tofauti, anaangalia na connect punch Na round imekamilika.
Mwisho wa round ya tatu, pambano la round 6, usitoke nje ya
Ni kama Hamza aliingia kwa namna tofauti.
Ili kuweza kumharibia, lakini wakiendelea kupanga utakuwa ni mtihani kwa Hamza Mengo sababu mwenzake amemzidi.
ulingo. Round ya 4, pambano la round 6.
Ukiangalia bado unaweza kusema bado mambo yanaonekana kwa ukaribu kwa pamoja, mabondia wote wawili kila mmoja akitafuta kuandika historia kwenye siku hii hapa ya leo ya Dar Boxing Derby.
Umeona, yani wakisema wapange kama hivyo, Hamza Mengo atakuwa kwenye wakati mgumu sana. Mimi nafikiri game plan nzuri ilikuwa ni kwenda kuvuruga kama walivyojaribu kwenye ile round iliyopita.
Acha tuone, je, atakuwa na huo mwendelezo ama la.
Nice.
Left nzuri sana ambayo anaitafuta, na kwa wakati ni kama Hamza kuna kitu ambacho anatokea kwenye mguu ule au anatokea kwenye upande wake wa kushoto.
Nice jab.
Jab nzuri sana ambayo ameipeleka Juma Tondola, na Juma Tondola akiendelea kutokea pia kwenye upande wake wa kulia.
Nice jab.
Kiangalia kaingia ndani, lakini amekutana nayo body punch hiyo,
Yaani kwenye mahesabu kama hivyo ndo wakati sahihi kwa Juma Tondola kuweza kufanya yake, na ndicho anachokifanya. Umeona hizo?
ameingia,
Umeona kwenye kujibu iko faster sana. Faster. Nice pivot.
anasema hapana, hiyo haitakiwi. Bado kazi ni ngumu kweli kweli. Ile stance ya Juma Tondola inaendelea kumpa wakati mgumu, lakini kuna wakati ni kama alikuwa anaenda kuimudu, anaingia na akifika ana connect punch nyingi sana ambazo zilikuwa zina kama kuvuruga, kusema ni kuvuruga mchezo, lakini bado kama hivyo akifika ana connect punch nyingi, lakini je, ataweza?
Yeah.
Na wakati huu Tondola ni kama ameugundua huo mtego, ameupokea.
Sasa hapa naona kwamba bwana Tony atakuwa amepata sparring nzuri sana kutoka kwa Juma Tondola kwa sababu anatokea kambi moja kama ulivyomuona pale kwenye kona ya Moma.
Naam,
Kwa hiyo Tony Rashid atakuwa amepata fight nzuri sana kutoka kwa Juma Tondola kulingana na hiyo stance ambayo yuko nayo na stance ya mpinzani wake pia wa leo.
uzuri wote wale Southpaw.
Yeah. Na ukimwangalia Juma Tondola ni southpaw. Southpaw, sio southpaw, ni southpaw nzuri pia.
Naam, angalia hiyo kwa wakati ambao imekuwa imeenda, ameingia vizuri sana hapo.
Yeah. Na cutting. Nice body punch. Nice counter.
Hamza ni kama ameingia vizuri sana ndani, na baada ya hapo aka connect punch zake, lakini ule uimara wa Juma Tondola unamfanya aendelee kuimarika zaidi, kuendelea kuzihesabu.
Nice.
Hey.
Hicho ndo nilichokuwa nakizungumza, yani angekuwa anamvurugia kila muda anamvurugia.
Imekuonesha spidi yake ya mikono kwa uharaka zaidi ambayo imekuwa ikivuruga ile mipango ya Juma. Tazama mambo yalivyokuwa yanaenda. Hiyo overhand kakataa, anaenda akiingia ndani, baada ya hapo anajaribu kuconnect punch moja zaidi ya mbili, tatu, nne, ndio kama hapo anasema kwa asilimia kubwa sana mpaka sasa.
Second out of the ring. Round ya 5, pambano la round 6.
Raundi ya tano kati ya raundi sita, raundi ya tano hiyo. Kumbuka kwamba ni pambano la pili kwenye usiku huu kwenye Dar Boxing Derby, Hamza Mengo dhidi ya Edgar, dhidi ya Juma Tondola, dhidi ya Juma Tondola. Angalia, je, atafanya nini kwa wakati huu? Jab nzuri sana ameingia nayo Hamza.
Nice.
Aise. Anaenda kwa vurugu nyingi, lakini anajaribu, lakini target ni kama inakuwa inakosekana,
Inakosekana kwa sababu ya Tondola ni mjanja sana. Mjanja sana. Yani akai kwenye mstari. Akai kwenye, anapiga ana move, anapiga ana move. Yani akipiga anatengeneza mazingira ya kujilinda. Na ndio maana unaona Hamza Mengo anakuwa anapiga hewa sana.
na kuna wakati amekuwa ni mjanja sana kwa upande wa Hamza Mengo, amekuwa anatumia ujanja wa kukanyaga mguu ule wa Juma Tondola akiwa anaingia ya mara kadhaa, ni ama iwe ni kwa bahati mbaya labda.
Kutokana na aina ya stance mabondia hawa. Ameingia vizuri sana na ile counter punch ambayo imeenda na mwili wote, nyingine hiyo
Nice jab. Nice.
bali pia ameingia karibu. Hamza akiingia karibu anakuwa ni mtu mbaya sana na katili mno, kwa sababu hatulii.
Nice. Yeah.
Juma naye ni kama ameanza kujua namna ya kucheza na yeye, namzungumzia Hamza Mengo. Ukiangalia kwenye hiki ni kama kwenye hizi round ni kama amejua namna gani ya kucheza naye.
Kwenye hii round, yeah. Yeah, yani game plan nzuri ni kuvuruga tu hapo.
Usukume.
Kwenye kupanga Juma Tondola yuko vizuri zaidi kwa sababu ya uharaka wake kwenye kujibu anachojaribiwa.
Box.
Uharaka wa kujibu anachojaribiwa, movement, footwork, anapiga anatoka faster. Kwa hiyo game plan nzuri ya Hamza Mengo kuweza kufanikiwa au kufanya adjustment kwenye hizi round zilizobakia ni kuweza kumforce. Yani kuvuruga.
Hamza Mengo akiwa ameweka kwenye kona pale na akijaribu kumrudisha hapo hapo, na anamwambia Hamza Mengo akipata nafasi
Yes. Yeah.
Box.
anashindilia kweli kweli, anahakikisha pengine ile nguvu yote, anasema sikufanya mazoezi bahati mbaya.
Naam.
Lakini je, atajibu vipi pia Juma Tondola? Hiyo hapo
Nice counter.
nyingine hiyo.
Nice. Umeona hizo counter? Yaani kuna muda Juma Tondola anapiga jab afu anarudi nyuma, anacheza back foot, piga jab
Hebu njoni. Njoo, hebu njoo. Njoo, hebu njoni.
Referee
anamuita.
Angalia vichwa vyenu, msigongane vichwa.
anawaita, anawaambia chezeni
Mwisho wa round ya tano,
Yeah.
msigongane vichwa, kwa sababu mpungo Dar es Salaam. Hapa ni East Africa Commercial and Logistics Center. Yote hayo utayashuhudia hapa, na hii ni raundi ya sita na ya mwisho kati ya mabondia wawili, Hamza Mengo dhidi ya Juma Tondola.
round ya sita na ya mwisho.
Haya, twende kwenye raundi ya sita. Mabondia hawa wataingia kwa namna gani? Hamza amekuwa anaingia mazima kama hivyo, ameenda, lakini alikuwa amempokea kwa counter
Nice. Yeah.
hivyo.
Yeah, yani kwenye calculation Juma Tondola yuko sahihi sana.
Bwana, hii anaifanya
Mambo ya Ben Whittaker hayo. Sawa. Unatakiwa ulete mambo hayo wakati unajua kabisa ulichokifanya kiko sahihi, lakini kama unaona bado una nafasi ya kuweza kuscore zaidi, mimi naona ni vyema ungefocus kwenye kuscore zaidi.
hii Hamza. Hawa ni mabondia wa nyumbani na pengine haujazoea kuwaona sana kupitia Azam TV, lakini Tanzania imebarikiwa vipaji sana vya ngumi.
Yeah.
Angalia hiyo, kila mmoja akiwa na ukatili.
Ni vipaji na ni upinzani mkubwa sana.
Hii ni fight nzuri ambapo saizi Juma ni kama anamfuata zaidi Hamza. Juma Tondola ni kama anakuja, lakini amepigwa na yeye pia counter hiyo kwa right hand ambayo ameipeleka Hamza, lakini bado
Achia nani?
vijana wamezichapa na wanaendelea kuzichapa kweli kweli. Kwa wakati huu body punch ambazo zimeenda, Juma Tondola ameenda, alikuwa ameweka gadi ya kibega ile kama Floyd Mayweather.
Nice body punch. Nice. Naam.
Black.
Sasa kwa sababu ya hii stance tunaweza tukasema kama Zabjuda.
Yes.
Sababu Floyd alikuwa anaweka facial guard akiwa kwenye orthodox. Lakini Juma Tondola anaweka facial guard akiwa kwenye southpaw.
Yes.
Nice.
Point ambayo alikuwa imeenda, lakini piga ni kupiga zimeingia tena pale, kila mmoja akionyesha kwamba hakuna kupumzika, hatujaja hapa kucheza, ni pige ni kupige.
Nice.
Round ya mwisho hizi, kila mmoja akihitaji kuonesha kile ambacho kinahitajika hapa. Angalia body punch ambayo amemfuata hapo Juma, anasema stop,
Sawa.
usipige vipepsi. Haya, anamwambia usiseti, wewe mfuate moja kwa moja.
Nice jab.
Akiende.
Nice counter. Hamza Mengo alipiga right kali sana.
Hii ni fight ambayo imekuwa karibu sana, kila bondia amefanya kile ambacho kinahitajika. Hiyo hapo right hand ambayo imeenda pia Hamza Mengo. Saizi ndo ameanza njonjo sasa Juma Tondola. Kwenye kona akiwa amebana, lakini bado round ya mwisho imekamilika akiwa kwenye kona.
Nice defense.
Vitasa Night all the way kutoka East Africa Commercial and Logistics Center, Dar es Salaam. Pambano limemalizika kwa round zote sita kati ya Hamza Msafiri Mengo all the way from red corner dhidi ya Juma Abbas Hussein Tondola kutoka blue corner. Ladies and gentlemen, matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1 ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 2 ametoa point 55 kwa 59 na judge namba 3 ametoa point 57 kwa 57. Ladies and gentlemen, and the winner by unanimous decision from